Taala juhuduhum li qadarillah, kupinga kwao qadari ya Allah, kwamba katika masaili aljahiliya masala ya 30 na ya 43, masatu thalitha wal arbaun, juhudul qadar ni kupinga qadar. Watu katika jahilia walikuwa wakipinga qadar. Alqadaru huwa ilmu Allah bil ashiya, qadar ni elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala ya vitu, ni elimu ya Allah ya vitu. Watakdiruhu laha jalla wa ala qabla wuquiha, na kukadiria hiyo elimu, ukadirio wake Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hivyo vitu kabla ya kutokea, na kukadiria kwake Allah subhanahu wa ta'ala hivyo vitu kabla ya kutokea. Wakitabatuha fi lawhil mahfuz, na kuandika kwake Allah subhanahu wa ta'ala vitu hivyo kwenye lauh iliyohifadhiwa. Thumma khalquhu laha, kisha kuviumba hivyo vitu baada ya kuviandika katika lauh. Wal imanu bidhalika ruknun min arkani imani sita, na kuamini hivyo ni nguzo katika nguzo za imani sita. Kwa hiyo nadhani tuwe makini katika kujua qadari ni nini. Qadari si kitu kimoja. Qadari ni hivi vitu vyote ambavyo vimetajwa hapa na musannif hafidhallah ta'ala Sheikh Saleh bin Fauzan bin Abdullah al-Fauzan, kwamba qadari ni elimu ya Allah ya vitu na kuvikadiria kwake Allah subhanahu wa ta'ala vitu hivyo kabla ya kutokea, na kuviandika katika lauh iliyohifadhiwa na kuviumba kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa, hii ndiyo qadari, hii ndiyo qadari. Kwa hiyo kabla ya kuumbwa Allah aliandika ule uumbaji wake, na kabla ya kuandika Allah alikadiria kutokea kwa kiumbe hicho, na kabla ya kukadiria Allah alijua upatikanaji wa viumbe hivi. Kwa hii ukikusanya ilmu wadih wa taqdirun wa kitabatun wa khalqun, elimu na kukadiria na kuandika na kuumba, hii yote ndiyo qadari. Hii yote ndiyo nini? Ndiyo qadari. Kadhalika pia kuamini mambo hayo kwamba ni nguzo katika nguzo za Uislamu za imani sita, na Mtume alayhi wasallam anasema al-imanu an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, khairihi wa sharrihi. Hii ndio nguzo ya ngapi? Nguzo ya sita. Akhraja al-Bukhari wa Muslim. Wa qala ta'ala inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Akasema Allah mtukufu, hakika sisi kila kitu tumekiumba kwa qadar. Nini? Nani ananisaidia hapa? Hakika sisi kila kitu tumekiumba kwa qadar. Nitajie vile vitu vinne. Tumekiumba kitu hicho kwa elimu, kwa nini? Kwa kukadiria, kwa kuandika, naam, kisha ukiumba. Wazi? Sababu hii qadari ndio inaokusanya, yani hili neno, hili tendo la kuumba ni tendo la mwisho ambalo sisi ndio tunaliona. Lakini ujue wewe umeumbwa, kabla ya kuumbwa kwako Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anajua. Wazi? Kadhalika akakukadiria kabla ya kutokea kwako katika hali hiyo ya kuumbwa, na akaandika kwamba atakuumba, kisha akakuumba. Wal qadaru min af'ali llahi subhanahu. Kwa nikitaja qadari sasa hivi unakuwa unajua nimetaja vitu vingapi? Vinne. Sawa? Hayo. Na qadari ni katika vitendo vya Allah. Wal qadaru min af'ali llahi subhanahu wa ta'ala, na qadari ni katika vitendo vya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa eh? Naam. Wala yaqa'u shay'un fi mulkihi illa qad qaddarahu Allah wa sha'ahu subhanahu. Sawa eh? Na hakitokei kitu katika ufalme wa Allah isipokuwa Allah alikikadiria kitu hicho na akakitaka kiwepo.
Hakuna kitu kinachotokea katika ufalme wake, na sisi tupo katika ufalme wake na ulimwengu huu upo katika ufalme wake. Kwa hiyo ndani ya ufalme wake hakuna kinachotoka. Kwa maana hiyo sasa kila kitakachotokea kipo ndani ya ufalme wake, na kila kilichopo ndani ya ufalme wake Allahu jalla jalaluhu amekikadiria, bi maana amekijua kabla ya kunini, kabla ya kukikadiria. Wazi? Naam. Washaahu, na akakitaka, kadhalika pia amekitaka, sababu kila ambacho hakukitaka hakiwezi kuwa. Masha Allahu kan, alichotaka Allah kilikuwa. Wa ma lam yasha lam yakun, na ambacho hakukitaka Allah hakijawa. Kwa ukiona kimekuwa kipo ndani ya ufalme wake, kadhalika pia amekikadiria na amekitaka kiwe. Wadhalika anna Allah alima ma kana wa ma yakun, na hiyo ni kwa sababu Allah alijua kile kilichokuwa huko nyuma, sawa, kabla hakijawa. Kile kilichokuwa huko nyuma kabla hakijawa Allah alikijua. Ma yakunu, na hichi kinachokuwa sasa hivi, sawa, Allah anakijua biilmihi alazali, kwa elimu yake ya kale isiyokuwa na mwanzo. Biilmihi alazali, kwa elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kale isiyokuwa na nini, na mwanzo. Naam. Alladhi huwa mawsufun bihi azalan wa abada, ambayo elimu hiyo Allah anasifiwa kwayo azalan, tangu huko nyuma, wa abadan, na milele. Azalan ni mwanzoni isiyokuwa na mwanzo, na wa abadan, na milele isiyokuwa na mwisho, na mwishoni isiyokuwa na mwisho. Wa huwa al-awwalu bila ibtida wal akhiru bila intiha. Allah subhanahu wa ta'ala ndio wa mwanzo bila mwanzo, sawa, ndio wa kwanza bila mwanzo, na wala na ni wa mwisho bila mwisho. Tuelewane vizuri, sawa eh? Thumma kataba dhalika fi al-lawh al-mahfuz. Thumma kataba dhalika ma huwa fi al-lawh al-mahfuz, katika nini? Katika lawh al-mahfuz. Qala Allah ta'ala ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabi min qabli an nabra'aha ay nakhluqaha. Chochote hakitokupateni chochote katika musiba hapa ardhini wala kwenu nyinyi wenyewe, hapa ardhini wala kwenu nyinyi wenyewe, yani kwenye nafsi zenu. Iwe huwe ni msiba wa duniani hapa, sawa, kama vile njaa, sawa, hiyo, kama vile ukame, mvua yenye kuangamiza mazao, jua lenye kukausha, wazi, na mfano katika ardhi, kutokupatikana mboga ziwani na baharini, sawa eh? Fil ardh wala fi anfusikum, wala hakitokupateni chochote katika nafsi zenu, hakitokupateni chochote katika nafsi zenu, kwamba umeugua ni msiba, umefisha ni msiba, wazi. Illa fi kitabi min qabli an nabra'aha, isipokuwa kitu hicho kipo kwenye maandishi. Allah alishaandika kabla ya kitu hicho kukiumba. Njaa pia ni kiumbe katika viumbe wa Allah. Kabla ya kuumbwa njaa, Allah aliandika katika lawh. Inna dhalika ala Allah yasir, hakika jambo hilo kwa Allah ni jepesi. Wa nabii sallallahu alayhi wasallam yaqul, na mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wa'lam anna ma asabaka lam yakun liyukhtiak. Wa'lam anna ma asabaka lam yakun liyukhtiak. Huko imeandikwa anna gani? Kwako taje. Anna ma asabaka biduni alif, sah? Biduni alif. Hiyo nuskha nyingine imeweka anna. Toa alif na kwa ni asah. Na kwa ndio sahihi. Wa'lam anna ma asabaka lam yakun liyukhtiak. Natambua ya kwamba kilichokupata hakikuwa chenye kukukosa. Wa ma akhtaka lam yakun liyusibak, na kilichokukosa hakikuwa chenye kukupata.
Wazi? Naam. Rufi'atil aqlam wa juffatis suhuf. Kalamu zimeshainuliwa, kalamu ikiwa hewani kama hivi haiwezi kuandika. Rufi'atil aqlam wa juffatis suhuf, na karatasi zimeshakauka. Karatasi zimeshakauka. Hii ni sehemu katika hadithi ya wasia wa Mtume sallallahu kwa Ibn Abbas paliposema, ya ghulam inni uallimuka kalimati, kama mimi ninakufundisha, nataka kufundisha maneno. Fala yakunu shay'un illa bimashiatihi Allah subhanahu wa ta'ala, hakutokuwa na kitu isipokuwa kwa matakwa yake Allah mtukufu. Wala yahsulu shay'un illa wallahu khaliquhu, na wala hakitopatikana kitu isipokuwa Allah ndiye aliyekiumba. Allahu khaliqu kulli shay'in. Allah katika surati Zumar aya 62 anasema kwamba yeye ndio muumbaji wa kila kitu. Khalaqal khaira wa khalaqal sharra. Allah ndiye aliumba khairi na Allah ndiye aliyeumba shari. Ndio pale akasema wal qadar khairihi wa sharrihi. Wazi? Wa qaddara al khaira wa qaddara sharra. Na Allah ndiye aliyekadiria khairi zinazowapata watu na Allah ndiye aliyekadiria shari zinazowapata watu. Wa hadha ma yusamma maratib al-imani bil qadar, na hii ndio ile inaitwa daraja za imani ya kuamini qadar. Lakini la yusnad ila Allah sharru al-mahd, lakini hainasibishi kwa Allah subhanahu wa ta'ala shari ya moja kwa moja, kwamba ukiona jambo limekufika kwa wewe hesabu kwamba ni shari, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala lazima uone katika hiyo shari iliyokuja kwako ndani yake kuna kheri. Yani vinakuja kutoka kwa Allah, shari iliyokuwa ndani yake kuna kheri. Inda na al-sunna al-jamaa tunaitakidi kwamba haiegemezi kwa Allah subhanahu wa ta'ala shari ya nini ya moja kwa moja, bali kila shari iliyokuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala janibuhu wa janibun akhar fi madha fi khair. Mifano ni mingi na wakati hakuna. Sawa sawa tu kwamba labda mtu ukiumwa ndani yake kuna nini? Kuna kufutiwa madhambi. Wazi, yatosha hii kuwa ni nini? Ni mfano. Lakini hata katika maslahi, kile ulichoona una maslahi nacho, ukikikosa unaona kama ni shari kwako, lakini ndani yake kunaweza kukawa kumesababisha kuepusha aina fulani ya kupata wewe ajali, ima ukavunjika mguu au ukavunjika kiuno au kawa utapoteza maisha moja kwa moja. Kwa upande wa kule kukikosa kile kitu kwako unaona shari, lakini kama usafiri ambao ungesafiri ndani yake watu wote waliokwenda kule hawakupata wala hawakufika kule, walifia njiani au walipata ajali wakaumia, utaona katika janibu kwamba kuna nini? Kuna khair. Katika maratibu al-iman bil qadar, ya kwanza al-imanu bi anna Allah alima kulla shay'in, ni kuamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alitambua kila kitu. Na hii mnatambua kule tumetaja mambo manne: al-ilm. Thaniyan anna Allah kataba kulla shay'in fi al-lawh al-mahfuz, al-kitaba. Sawa. Thalithan al-iman bi anna Allah sha'a kulla shay'in yaqa fi hadha al-kawn fala yaqa shay'un illa bi mashi'atihi subhanahu wa ta'ala, wa hiya al-mashi'a. Sawa, kwamba Allah alitaka kila kitu kinachotokea katika ulimwengu kiwe, hakuna kitakachotokea kwa matakwa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ya nne, al-iman bi anna Allah khaliqu kulli shay, kuamini ya kwamba Allah ndiye muumbaji wa kila kitu, wa huwa ala kulli shay'in wakil, naye Allah juu ya kila kitu ni wakili. Hadha huwa al-iman bil qadar, hii ndio imani ya kuamini qadar. Waljahiliya kanu yunkiruna al-qadar, na watu katika jahilia kabla ya Uislamu walikuwa wanapinga qadar. Wa dalila la dhalika thalathu ayatin fil Qur'an, na dalili ya kwamba walikuwa wakipinga qadar ni aya tatu katika Qur'an. Al-ula fi surati al-An'am, qala Allah ta'ala sayaqulu alladhina ashraku law sha'a Allahu ma ashrakna wala abauna wala harramna min shay'in. Watasema wale ambao waliokuwa wakimshirikisha Allah, lau kama Allah angetaka tusingemshirikisha wala baba zetu wasingemshirikisha na wala tusingekuwa na tabia ya kuharamisha chochote katika alivyohalalisha Allah. Sawa? Maana hii ni kukataa mashia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika. Wa fi surati an-Nahl Waqala alladhina ashraku law shaa Allahu ma abadna min dunihi min shay'in nahnu wala abauna wala harramna min dunihi min shay. Kama vile vile hii ni Nahl 35. Na walisema wale walimshirikisha Allah, lau kama Allah angetaka tusingemwabudu asiyekuwa yeye yeyote, sisi wala baba zetu, wala tusingeharamisha kinyume na yeye, yani kinyume na kile alichoharamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala chochote. Sah, hii pia ni kukanusha nini? Kadari na mashia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika surati Zukhruf aya ya 20 Allah pia anasema waqalu law shaa ar-rahmanu ma abadnahu. Sah? Alisema kwamba lau kama Allah ar-Rahman angetaka basi sisi hawa mashaitani na haya masanamu tusingeabudu. Umeelewana? Wanataka kusema kwamba katika hili hakuna mashia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani katika yale ambayo wanafanya katika shirki hakuna mashia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema liman shaa minkum an yastaqim, yeyote atakayetaka awe na msimamo wa sawa sawa. Wa matashauna illa an yasha Allah Rabbul Alamin. Hii ni radi ya aya hizi tatu katika zile kauli zao za kupinga qadar. Na tusikilize adhana. Tunaelewana? Naam. Wal ulamau fi tafsiri hadhihi al-ayati ala qawlain. Na maulama katika kutafsiri hizi aya zilizotangulia takriban aya tatu. Ya kwanza katika An'am 148, ya pili Nahl 35 na ya tatu Zukhruf aya 20, wana kauli mbili ambayo tutasoma hapa, ambao tutakuwa mwisho wa darasa letu. Alqaulu alawwal anna almurada biqawlihim law shaa Allah, law shaa Allahu nafyul qadar, law kama angetaka Allah, nafyul qadar, kuna kupinga kadari hapa, kuna kupinga nini? Kupinga kadari. Yaquluna law shaa Allahu mashi'atan ma tarakna na'malu hadhihi al-ashya, law kama Allah, law kana Allahu, law kana lillahi mashia, sah? Law kana lillahi mashia, toyo alif lafzi jalala, law kana lillahi mashia, law kama Allah angekuwa na matakwa, ma tarakna na'mal, ma tarakana na'mal hadhihi al-ashya'a, asingetuacha sisi tufanye haya mambo, tutende haya mambo, yani haya mambo ya kumshirikisha yeye, kwa sababu Allah hapendi, Allah hapendi shirki. Sasa salau kama angetaka, asingetuacha sisi tufanye haya. Fa qasduhum nafyul qadar, wakisema haya maneno mufassiruna wanasema lengo lao wao, makusudio yao wao ni kupinga kadari. Wa annahum humul ladhina yafaluna hadhihi al-ashya, na kwamba wao ndio wanaotenda wanaofanya haya mambo biduni mashiatillahi subhanahu wa ta'ala, fanafaul qadara, bila matakwa ya Allah wakawa wamepinga kwa maneno hayo, wakawa wamepinga nini? Qadari. Wadhafu hadhihi al-af'ala ila anfusihim, lakini pia wakawa wameegemeza haya matendo kwenye nafsi zao, wastiqlalihim, na kwenye ubinafsi wao, kwenye nafsi zao na kwenye ubinafsi wao. Istiqlal ni jambo ambalo linalojitegemea kwa mtu mmoja. Sasa ikiwa ni dhamiri na kwenda kwa wengi, basi kwa wao wenyewe. Fayakunu hadha nadhiru madhhabi al-mu'tazila tamama, hii inakuwa inafanana na madhehebu ya Mu'tazila, liannahum yaquluna, kwa sababu wao Mu'tazila wanasema katika madhehebu yao, laisa lillahi mashi'atun fil kufri wal iman wal khair wash shar, Allah hana matakwa katika ukafiri wa mtu wala imani ya mtu wala khairi anayofanya mtu wala shari inayofanywa na mtu. Wa inma hadha min sun'i al-ibad, lakini hivi vyote ni katika matendo na matengenezo ya waja. Fayakunu al-mu'tazila tu qalu biqauli ahli al-jahiliya, hapa wanakuwa mu'tazila wamesema maneno yaliyosemwa na watu kabla ya Islam, kabla ya Uislamu. Wal qawlu thani, katika kauli ya pili wanasema mufassirun, anna al-murada biqaulihim law shaa Allahu ma ashrakna, lau kama Allah angetaka tusingeshiriki sisi. Ai anna Allah jalla wa ala radina an af'alina hadhi, kwamba Allah anaturidhia sisi kushiriki, kufanya shirki, kwa sababu lau angetaka asingetuacha tumshirikishe. Kwa kule sisi kuweza kumshirikisha, basi anakuwa ametaka. Lianahu law lam yarda, kwani yeye Allah lau kama asingeridhia sisi tumshirikishe yeye, lam yatrukna na'mal hadha, asingetuacha sisi tufanye hivi. Fayakununa yu'minuna bilqadar, hapa wanakuwa wanaamini qadar, lakin yahtajuna bihi ala taswiri kufrihim, lakini wanaitolea hoja hiyo qadar, wanaifanya hiyo qadar kuwa ndiyo hoja juu ya kutilia nguvu kufuru yao, kuipamba kufuru yao, sawa, na kuifanya au kuihalalisha. Taswiri kama vile ni ibaha, kuihalalisha ile kufuru yao. Bal yablughu al-amru ila an yaqulu, bal si hivyo tu, inafikia jambo mpaka wanafikia kusema inna hadha ta'atun lillah, hakika jambo hili ni kumtii Allah, lianna Allah ta'ala shaa, kwa sababu Allah ametaka sisi tumshirikishe. Wa nahnu atana mashi'atahu atana qadarahu, na sisi tumetii yale matakwa yake na tumetii makadirio yake kwetu, ndio tumefanya hivyo. Fal qawlu thani, bas kauli ya pili, wa huwa al-ihtijaju bil qadar ala fi'lihim al-qabih, ambayo ni ile waliotolea hoja kwa qadar juu ya vitendo vyao vibaya. Wa anna Allah shaa dhalika minhum, na kwamba Allah alitaka wao wafanye hivyo. Huwa qaulul jabariya, ndio kauli ya kikundi kinachoitwa Jabaria. Haithu athbatu al-qadar, Jabaria wao walithibitisha qadar, wahtajju ala istihsani af'alihim al-qabiha, na wakatolea hoja juu ya kuyafanya matendo yao kuwa ni mazuri. Wayakuluna, wanasema innal abda mujbarun ala af'alihi, kwamba mja analazimishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutenda matendo yake. Fahum warathatu ahli aljahiliyah fi hadha, kwa sababu hiyo wao wamekuwa ni warisi wa watu wa jahilia katika hili. Fal ayatu tadullu ala anna ahada ma'nayayn imma nafyun alqadar wa imma ithbatu alqadar wal ihtijaju bihi ala Allah subhanahu. Faradda Allahu alayhim biqawlihi qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana in tattabi'una illa adh-dhanna wa in antum illa takhrusun. Hasa fal ayat tadullu ala ahad ma'nayayn, aya hizi zilizotangulia zinajulisha moja kati ya moja ya maana mbili, imma nafyul qadar ambayo ni qadaria hawa wa imma ithbatul qadar ambayo ni jabaria. Imma kukanusha qadar ambayo kundi lake madhehebu yake ni qadaria, wa imma ithbatul qadar ambayo kundi lake madhehebu yake ni nini? Ni jabaria. Walihtijaju bihi, wanathibitisha na wanatolea hoja hiyo qadar ala Allah, kwa Allah. Faradda Allahu alaihim biqauli, Allah kawarudi kwa kauli yake pale aliposema katika An'am aya 148, qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana. Haya mnayasema kwamba Allah angetaka msingemshirikisha wala baba zenu na kadha. Hivi nyinyi mna elimu ambayo inaweza ikawa inathibitisha hili, mkatupa na sisi, mkatutolea na sisi? Ai, ma hiya alhujja ala hadha alqawl, ni ipi hoja juu ya kauli yenu hiyo? Wa huwa anna Allah lam yasha hadha alkufr, na kwamba nayo ni kwamba Allah hakutaka hii kufuru wenu. Wala tafsiri thani, na ukiangalia tafsiri ya pili katika hizi aya ambao wametafsiri mufassiruna pia, ma hiya alhujjatu ala anna Allah radiya lakum hadhihi alaf'al. Sawa, ni ipi hoja ambayo inayojulisha kwamba Allah ameridhia vitendo hivi, wa hadha alkufru, na ukafiri huu, wa hadha shirk, na shirki hii, Wa hadhihi alfawahish, na uchafu huu. Ma dalilukum anna Allah radiyaha, aina dalil, ni ipi dalili yenu ya kwamba Allah ameridhia? Ipo wapi dalili? Ndio Allah akasema, qul, sema e Muhammad, waambie hao washirikina na makafiri, hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, hivi nyinyi mna hoja juu ya kauli yenu hii mtupe? In tattabi'una illa dhanna, hakuna mnachofuata isipokuwa ni dhana. Wa in antum takhrusun, na hakika wa in antum illa takhrusun, hakika si vinginevyo isipokuwa nyinyi mnasema uongo, takdhibun. Qul falillahi alhujjatul baligha, sema e Muhammad, hakika kwa Allah ndiyo kuna dalili na hoja zilizokuwa za wazi. Falau shaa Allah, lau kama Allah angetaka, la hadakum ajma'in, angekuongozeni nyote. Allahu jalla wa ala yahdi man yasha, Allah amtukufu anamuongoza amtakaye, wa yudhillu man yasha, na anamtaka amtaka, na anampoteza amtakaye, lihikmati minhu subhana, kwa hikma kutoka kwake yeye Allah mtukufu. Wa ya'lam man yastahiqu alhidayah, na Allah anamjua yule anayestahiki uongofu. Wa ya'lam man la yastahiqu alhidayah, na Allah anamjua yule asiyestahiki kuongoka. Fala yadh'u alhidayah illa fi mawdhiha sahihi laiq biha, Allah hauweki uongofu isipokuwa sehemu yake inayostahiki sawa na inayofaa kukaa uongofu, sehemu yake inastahiki sahihi na inayofaa kukaa uongofu. Waradda alaihim biannahu law kana radiyan biafalihim, na akawarudi hao watu waliokuwa wakitolea hoja zile aya ya kwamba lau kama Allah angekuwa anaridhia vitendo vyao, lama ba'atha ar-rusul biinkari shirki, asingeliwatuma mitume kuja kupinga ushirikina. Ilikuwa ni mgongano sasa. Allah anaridhia vitendo vyao kisha anatuma watu waje wapinge hivyo vitendo anavyoridhia yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wal amru bitawhid, na kuja kuamrisha tauhid. Qala Allah ta'ala, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, hakika tulituma katika kila umma mjumbe, aniabudullaha wajtanibu taghut, tukamwamrisha awaambie watu wamwabudu Allah na wajiepushe na ibada za mataghut. Falau kana radiyan bi ibadati taghut, lau kama Allah angekuwa anaridhia ibada hiyo ya mataghut, wa radiyan bil kufri wa shirki, na angekuwa anaridhia ukafiri na shirki, ala zamikum, kwa madai yenu kwamba anaridhia, lama arsala rusula, Allah asingetuma mitume tanha an dhalika, ambao wanakataza haya. Fadalla hadha ala annahu la yarda al-kufra wala shirka, hii ikawa ni dalili ya kwamba Allah haridhii ukafiri na wala haridhii ushirikina, wala al-maasi wal mukhalafat, wala Allah haridhii maasi wala mikhalafa ya watu na kukhalifiana sheria, bal yubghidhuha wa yunkiruha subhanahu wa ta'ala, bali anaichukia na anaikataa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika fi surati Zukhruf raddun alaihim, pia katika surati Zukhruf kuna radi ya hao watu wanaotolea hoja aya zile tatu, biqaulihim, kwa kauli yake, biqaulihi, kwa kauli yake Allah tukufu, ma lahum bidhalika min ilmin inhum illa yakhrusun, hawana elimu ya jambo hilo isipokuwa wanasema uongo. Wa biqaulihi qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana fahuwa yataqawwalun ala Allahi fahum, sah, fahum yataqawwaluna ala Allah, wao wanamsemea Allah. Mimi wao badilisha mimi qaluna ala Allahi subhanahu wa ta'ala ma la ya'lamun, wanamsemea Allah tukufu yale wasiyojua. Wa hadhihi al-umur la yajuzu al-kalamu fiha illa bidalili min ash-shari', haya mambo haifai kuyaongelea isipokuwa kwa dalili kutoka kwa Allah na mtume wake. Dalilu min kitabillah wa sunnati rasulihi sallam, dalili kutoka kwenye kitabu cha Allah na sunna za mtume wake sallam. Wala ya'tamidu fiha ala alqawli wal afkar wal ara, wala haitegemei jambo hili kwenye akili, halitegemei kwenye fikra wala rai.
Za watu. Naam. Naktafi bihadha, wallahu a'lam. Sallallahu alaihi wa sallam ala Muhammad wa alihi wasallam.